Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kubwa ambalo Simba Sport Club ilikuwa ikilisubiri ni usajili wa Cesar MANZOKI ambao umeweza kugonga mwamba baada ya wapinzani wao Young Africans kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Sasa leo hii Young Africans wameweza kumtangaza rasmi MANZOKI kuwa mchezaji wao ambaye ataweza kuitumikia timu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3, ambapo Simba Sport Club imeshindwa kufanya hivyo kutokana na dau ambalo Cesar MANZOKI alikuwa akilihitaji kushindwa kulifikia, na hivyo basi wakaamua kuachana naye. Lakini pia Cesar MANZOKI ameweza kufunguka mambo mengi ikiwemo sababu ya kuweza kuikataa Simba na kwenda kuitumikia Yanga, na moja sababu kubwa ambayo ameweza kuzitaja ni kwamba Yanga kwa sasa ni timu kubwa barani Afrika, lakini pia imekuwa na uwezo mzuri ikiwemo kuonyesha katika ligi ya ndani, lakini pia katika ligi ya nje, ambapo anaamini kabisa nguvu zake atakazokwenda kuziongeza ndani ya klabu hiyo, basi Simba Sport Club itaweza kushindwa kufikia malengo yake, na hivyo Yanga itaweza kufanikisha mambo makubwa ikiwemo kuweza kunyakua kombe la ligi kuu, lakini pia atakufika hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.